A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam, muulizaji anauliza, naomba kuuliza kuhusiana na kula panya buku, ni halali au haramu? Naam, hili ni swali ambalo lilikuwa limekuja. Muulizaji anauliza kwamba kuhusiana na hukumu ya kula panya. Ndugu zangu Waislamu, tufahamu kwamba panya kuliwa kwake ni jambo ambalo lilikuwa halifai na ni haramu. Uislamu umekataza kula sampuli ya nyama kama hawa kina panya na mfano wake. Kwanza, panya ni katika jamii ya viumbe ambao wanaingia katika wale wenye meno makali, kadhalika wenye makucha ambayo makali au kucha kubwa, ambao wanyama hao Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam amekataza kuliwa kwake. Amekataza Mtume sallallahu alayhi wasallam wanyama hao kuliwa kwake. Kwa hiyo panya ni katika jamii ya wanyama hao, na maulama wanasema fa aklul fa'ra, kula panya, fa aklul fa'rati, kula panya haramun, ni jambo ambalo kwa haramu inda alhanafiyya, mbele ya wanazuoni wa Kihanafi, washafi'iyya, na mbele ya wanazuoni wa Kishafi, walhanabila, na mbele ya wanazuoni wa Kihambali, wa huwa almashhur inda almalikiyya, nayo ni kauli ambayo kwa maarufu mbele ya wanazuoni wa Kimaliki. Qala Jalalu almahalli min alshafi'iyya, amesema Jalalu almahalli katika maulamaa wa Kishafi, lihurmatihi sababani, kuhusiana na uharamu wake huyo panya kuliwa kwake ni sababu mbili. Kwanza, sababu ya mwanzo, annahyu an aklihi, kwamba limekuja katazo kuhusiana na kuliwa mnyama huyo, kwa maana limekuja katazo la kukataza kuliwa mnyama huyo, hiyo ni sababu ya mwanzo. Wal amru biqatlihi, sababu ya pili kwamba imekuja amri ya kuliwa kwake mnyama huyo. Faqad warada ani nabii, kwa hakika pamekuja kutoka Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, khamsu min ad-dawabi kulluhunna fasiq yuqtalna fil haram, watano katika wanyama au katika vidudu vyenye kutweta, wote hao, kila mmoja katika hao ni kiumbe ambaye alikuwa ni muovu, ni kiumbe ambaye alikuwa mbaya. Yuqtalna fil haram, wanauawa hao, wanauliwa hao katika haram ya Maka. Na baadhi hadithi zimekuja zikaonyesha kwamba pia katika sehemu ambazo sio za haram Maka, pia kwamba wanyama hao watakuwa ni wenye kuuliwa. Na miongoni mwa wanyama hao Mtume sallam, au miongoni mwa wadudu hao Mtume sallam akamtaja walfa'ratu, na panya. Kwa maana panya ni kiumbe ambaye alikuwa mwovu, ni kiumbe ambaye alikuwa mbaya, ni kiumbe ambaye anauliwa popote pale ambapo atakapokutikana, sawa ikiwa katika haram au katika sehemu nyingine, basi panya anastahiki kuuliwa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kula panya ni jambo ambalo halifai na ni jambo ambalo kwa la haramu, na Muislamu asihadaike kwa kuziona baadhi ya jamii za mataifa mbalimbali kama vile wa China, kama wa Japani na mfano wake, kwamba wao hawapambanui baina ya kula vilivyokuwa vya halali na vilivyokuwa vya haramu. Wao wanajilia tu, sawa ikiwa vya halali, sawa ikiwa vya haramu, wao wanakula tu. Bali Uislamu umeweka taratibu zake na umeweka nidhamu yake na ukabainisha vile ambavyo vilikuwa vya halali kuliwa na vile ambavyo vilikuwa vya haramu ambavyo vilikuwa havifai kuliwa. Uislamu umebainisha. Kwa hiyo Muislamu asihadaike na kuona baadhi ya jamii kama hizo ambazo zinakula vitu hivyo, bali Muislamu anatakana ashikamane na yale ambayo yaliyokuwa yamefundishwa katika Uislamu na achane na yale ambayo anaona katika jamii za watu wanayafanya. Kwa hiyo Uislamu umechunga maslahi ya kiumbe, na kula panya ni katika kujiletea madhara katika kiwiliwili cha mwanadamu, sababu ni kiumbe ambaye alikuwa hafai na amekatazwa katika Uislamu. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala bimannihi wa fadlihi atuwafikishe katika kutekeleza sheria zake, amri zake na kuacha makatazo yake. Innahu waliyun dhalika walqadiru alayhi. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.